Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika Qur'ani, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathiri, chochote kinachowapata katika maisha haya ni kwa yale ambaye mikono yenu imechuma, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasamehe mengi. Kama si msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dunia asingekuwepo mtu yoyote. Watu wenzetu waliopita kabla yetu ilikuwa wakifanya makosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa adhabu pale pale. Au wakati mwingine unakuta yale makosa yake aliyofanya yameandikwa kwenye mlango na toba yake. Yaani mtu amefanya kosa, kafanya uzinzi usiku, kafanya wizi usiku, sio kafanya mambo gani usiku. Yaani mambo yote machafu. Unajua mambo mengi sana mabaya yanafanyika usiku. Ndio kuna rusha roho, ndio kuna watu wa ovyo, ndio mambo mengi sana yanafanyika usiku. Sasa zamani watu wakifanya yale mambo usiku, anakuta tangazo limeandikwa mlangoni, fulani kafanya 1 2 3, adhabu yake ni 1 2 3, umeyafanya, yanaandikwa pale. Lakini kwa umma huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusamehe, anasubiri Mwenyezi Mungu ameupa rehema ya kumsamaha mpaka pale mtu itakapofika wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe mengi. Kwa hiyo ule msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa sisi tumestirika, tumekuwa watu wenye kulala na kupumbazika. La hasha. Wakati ambapo umefanya kosa, hebu jiulize, umemkosea nani? Ni nani ambaye umemkosea? Kuna mtu wakati mwingine anaogopa kumwambia baba yake. Kuna mtu mwingine anaogopa mama yake asijue jambo lake analolifanya. Kuna mtu mwingine anaogopa kiongozi wa dini. Mimi naogopa kwa kiongozi wangu wa dini asijue. Lakini kuna mtu ambaye ni daraja kubwa ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Yuko mtu mmoja alichukua advantage moja mbaya sana. Akawa na binti ya yake anampenda. Binti ya yake akamkataa, lakini anampenda kwa njia ya kufanya naye mambo ya uchafu. Yule binti ya ami yake akakataa, mtoto wa babake mdogo akakataa, haiwezekani, haiwezekani. Lakini yule bwana akasubiri wakati ambapo umekuwa na matatizo makubwa, ikatokea mkasa mmoja mzito sana, janga kubwa la njaa. Yule binti akawa hana namna, bora aende kuungama kwa yule, angalau atampa chochote. Akaenda kuomba msaada. Yule bwana akatumia, na ndio watu sasa hivi watu wanafanya. Saa nyingine mtu anataka kuomba kazi, kuna rushwa sasa hivi nasikia kuna rushwa ya ngono. Kuna mtu wakati mwingine anaomba kazi, kuna rushwa, lazima atoe pesa. Kuna mtu mwingine kwa sababu ya umaarufu. Yaani mambo mengi sana sasa hivi ya hovyo hovyo tu. Mtu anataka kazi lazima atangue. CV zote za kuwa yeye apate ile kazi anazo, lakini mtu anamwekea zingo fulani. We bila kutoa chochote haiwezekani. Au wakati mwingine mwanamke inabidi atoe utu wake kwa ajili ya kutafuta kazi, kwa ajili ya kuomba kazi, inabidi atoe utu wake kama ana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke akakataa, lakini shida ikabidi mpeleke kwa yule bwana. Ilipompeleka yule bwana, yule bwana akachukua ile advantage. Akasema nakupa hizi pesa, umalizie shida yako, ununue chakula, lakini kwa sharti moja kubwa, lazima ujitoe kwa ajili yangu. Akaandaa mazingira na mahala pa kwenda kukutana. Yule mwanamke akaenda naye kweli, akaenda kule, akaenda kukutana pale. Alipoenda kukutana naye, akaenda yule bwana akafunga milango yote. Akamwambia funga milango yote, jamaa akafunga na dirisha kwa. Akasema umemaliza? Akasema nimemaliza. Alipokuja akamuuliza hivi, je, umefunga mlango baina yetu na Mungu, Mungu hatuoni? Akaambia hapana. Akasema basi muogope Mwenyezi Mungu. Kuanzia pale yule jamaa aliogopa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ni watu wangapi wanafanya vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaafan kathiri, anasamehe mengi. Watu wanakuwa na ulevi, watu wanafanya vitu vya hovyo, watu wengine madhalimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawastiri katika yale ambayo anayafanya. Lakini saa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taba alayhi, Mungu wakati mwingine anampeleka mtu kwenye mlango wa toba. Anaweza akampeleka kwenye mlango wa toba kwa matatizo fulani. Alikuwa mtu ana afya anafanya vitu vya hovyo, mwisho anapata maradhi. Akipata maradhi, wakati mwingine maradhi hayana tiba, anaona sasa mtu akufa, bora arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitihani katika hii dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema katika Qur'ani, katika sura al-Baqara, wanabluwakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i, tutawapeni mitihani mbalimbali, ikiwepo mtihani wa njaa, Mtihani wa hofu, kama tulivyokuwa na kipindi kigumu sana cha corona, mpaka watu walikimbia misikitini, baadhi adhaful iman walikimbia misikiti, mpaka wengine wakajificha wanaogopa. Lakini aina matakunu likumul maut, popote mtakapokuwa mauti yanakufikeni. Walibaki watu ambao wenye imani madhubuti wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yusibuna ila ma kataba Allahu lana, hakuna kitakachopata isipokuwa Mwenyezi Mungu ameandika, baada ya kuchukua tahadhari ambazo inabidi zichukuliwe. Lakini pamoja na tahadhari watu wengine walio. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeni mitihani. Sasa katika hii mitihani watu wamegawanyika makundi matatu. Mtihani wa kwanza ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu wapa waja wake ambao ni mitume alayhi salatu wasalam. Mtume kapata mitihani mingi sana. Yani mtume yoyote mtume, hata Nabiullahi Isa ukisoma maisha yake utashangaa. Nabiullahi Isa hakuwa na nyumba ya kukaa, Nabiullahi Isa hakuwa na kibarua. Nabiullahi Isa alikuwa anakula matunda ya porini tu. Nabiullahi Isa matatizo mengi sana yamemwandama. Kila mtu anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu anakuwa na mitihani mengi sana. Ndio nakumbuka kisa cha mtu mmoja alikuwa anauza pombe, akasema mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu, mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu. Toba, toba ya kweli. Mungu anampa mtihani. Toba ya kweli. Aha. Sasa katika toba anasema mimi naenda hija. Aha, baba unaenda hija, lakini ukitoka hija usifanye yale mambo yako ya hofu ya zamani, usiuze pombe. Akasema siuzi. Alipotoka hija, pesa alikuwa nayo yote akafilisika. Jamaa akamshauri wengine wakasema kwa nini usirudi kwenye biashara yako ya zamani? Akaona rudi kwenye biashara yake ya zamani. Aliporudi kwa biashara yake ya zamani, Mwenyezi Mungu akamchukua. Mungu anakupa mtihani, je, toba yako ni kweli? Je, kweli toba yako ni kweli? Ndio nakumbuka kisa cha mtu mmoja ambaye alitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasali maskini khamsu salawat, lakini hajapata mtihani. Mtume mwenyewe anasema ashadu nasi bala al-anbiya, watu wenye matatizo makubwa sana ni mitume. Watu wa daraja la kwanza wenye matatizo makubwa ni mitume. Soma maisha ya Nabiullahi Musa, soma Nabiullahi Nuhu, soma Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma Nabiullahi Ibrahim, utashangaa inakuwaje hao waja wa Mwenyezi Mungu wa karibu alafu na mitihani mikubwa. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kujua ukaribu wako na Mwenyezi Mungu, mitihani itakayokupata ndio kipimo chako. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu amepata mitihani. Yule bwana alikuwa anasali khamsu salawati, mashaallah, anafunga, anafanya mambo ya kheri. Sasa siku moja akaenda msikitini, alikuwa na baisikeli yake. Baisikeli yake akaisahau pale msikitini. Akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akalala, akaja akadhani labda ameenda naye kwa sababu alikuwa na company mwenzie, akaondoka nao, kumbe alikuja na baisikeli msikitini. Asubuhi anataka kwenda shamba, anatafuta baisikeli haioni. Akauliza watoto wao, baisikeli, baisikeli. Akasema baba, hatuoni baisikeli yako, lakini inavyoonekana ulikuja, hukuja na baisikeli wakati unaporudi kutoka msikitini. Oho, kumbe baisikeli nimesahau msikitini. Akaondoka akaenda msikitini. Alipoenda msikitini kweli baisikeli akaiona iko pale pale. Akaona atawadhe, asali raka mbili, sunna shukuru, mshukuru Mwenyezi Mungu hata baisikeli. Wakati ambapo ameweza kusali akamwomba Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ambaye amejalia baisikeli yangu nimepata, kutoka nje baisikeli haioni. Sasa nauliza Mungu aina gani huyu? Sasa kama mtu adhaful iman, ndio Mungu anataka kukupa kipimo, je, imani yako ni sahihi? Kwa hiyo daraja ya kwanza ya watu mitihani mikubwa ni mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukikumbuka katika kisa cha Taifa, mtume alipata shida sana kubwa sana. Kapata taabu, kaandaliwa na wahuni wakamzomea, akapigwa, akapondwa na mama Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa na sahaba wake Zaid bin Haritha anamkinga Mtume mpaka akashukiwa na malaika Jibril, anamwambia unataka nini tuwafanyie hawa watu? Anamwambia ili wingu naloliona sio wingu la mvua, hilo ni wingu. Sasa saa nyingine unaweza kuona wingu kwamba la mvua, kumbe ndani yake adhabu. Ndio ndani kuna mafuriko, unasikia nyumba za watu zimeenda, watu hawana makazi, madaraja yamebomoka, barabara zitoke. Hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa mitihani ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mvua ya rehema inanyesha, watu bukheri wa afya katika majumbani wanaburudika, nyumba nyingine, mvua nyingine na upepo ina radi, radi humo ndani kuna zinawapiga, zinaua watu. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya. Kwa hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume salama akamwambia malaika Jibril, akasema sina shida yoyote kabisa. Anasema katika ile wingu kuna malaika ambaye ni malaika wa mvua, ametumwa wewe utoe amri kwa hawa watu adhibiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, nategemea katika kizazi chao watatoka watu wema wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika Jibril akashangaa. Ndio maana Mtume akasema, Mwenyezi Mungu akamuita Raufu Rahim. Kusoma katika surati Tauba aya mwisho, Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wewe Mtume sallallahu mwenyewe. Sasa mtihani ya mitume ni kashfu. Kashfu kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Mungu anataka kuonyesha kwamba mtume Ni mtume aina gani, ana uvumilivu wa aina gani, ana huruma ya aina gani. Hata wale waliomfanyia ubaya watu wa Maka katika Fatu Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idhhabu fantum tulqa, nendeni mko huru. Hata Nabiullah Yusuf amefanyia mambo mabaya sana, hata ndugu zake hakuwakumbusha. Utaona yeye anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitoa katika gereza, akhrajani minas sijni, ametoka katika gereza. Hakusema katika kisima ili asiwakumbushe mabaya ndugu zake waliomfanyia. Roho, kifua cha kusamehe, roho ya kusamehe, roho hiyo wanaye mitume. Mitume amefanyia mabaya sana, lakini mtume ni mwingi sana kusamehe. Angalia, soma historia ya Mtume salama, utashangaa labda huyo sio binadamu, kwa wingi ule wa msamaha na huruma. Alafu daraja ya pili ni daraja ya watu wema. Watu wema, watu waja wa Mwenyezi Mungu wema. Mungu anawapa daraja ya mitihani inaitwa rafu wa dafu. Anaoinua Mwenyezi Mungu daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atampa mtihani mja wake katika haya maisha. Wakati mwingine kama alikuwa na makosa anamsamehe katika makosa yake. Anaweza akampa maradhi akaumwa katika maisha yake, Mungu anataka kumchukua, alafu baadaye anasema nitamfanyia ugumu wakati wa kutolewa roho ili akutane na mimi hana makosa. Sasa unashangaa huyu mja wa Mwenyezi Mungu mbona mitihani? Hapana, ile inaitwa rafu wa dafu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea jambo fulani ambalo labda ningempata. Mtu anaweza kawa anaona, utashangaa mbona waje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema hawana maisha mazuri kama hao wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alayhim abwaba kulla shay. Waliposahau yale ambayo tumewakumbusha wasiyafanye, tukawaambia fanyeni hapa, fatahna alaihim abwaba kula, tukawafungulia milango ya kila jambo, milango ya mambo ya hovyo, milango ya pesa. Unafanya kitu kidogo unapata pesa nyingi sana. Unashangaa mtu ana hela nyingi sana mpaka unajua wewe unatengeneza hela inakuwaje? Wao wanasema sisi bana maisha yetu ni burudani za safari nyingi sana, wako Ulaya, wako Amerika, wako Indonesia, wanatumia maisha, wako Uturuki, wenye mahoteli makubwa makubwa, misafara mikubwa mikubwa, maisha ya murwa. Ndio hivyo, wakamsahau Mwenyezi Mungu, akaona labda duniani wamefika maskini. Hata idha faru mautu akhadhna baghtatan, tukawachukua ghafla. Mara mmoja jamaa kafa ghafla, maskini hakutubia hata kwa Mwenyezi Mungu. Kafa alikuwa kwenye bar, kafa alikuwa kwenye ajali, alikuwa kwenye mambo, kwenye kasino, kafa alikuwa sehemu fulani, mambo magumu magumu magumu. Afu naangalia watu wema hawana kichochote. Ndio jamaa mmoja anasema nimeshangaa sana, nikajikuta kama vile zindiki katika msahafu katika mtu ambaye ni zindiki ambaye amjue Mwenyezi Mungu. Watu ambao wamoja Mwenyezi Mungu hawana kitu, hawa wana pesa nyingi sana. Hata Sayyidina Umar Khattab alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hutuombee Mwenyezi Mungu akatufungulia dunia kama alivyofungulia hawa watu. Mtume akamwambia sisi huenda Mungu kawapa hapa pa duniani, je wewe uridhiki ya Umar? Ikawa sisi kwetu sisi hiyo akhira hiyo Mwenyezi Mungu akakuwekea akhira ni bora sana, wala al-akhiratu khairu wa abqa, akhira ni kubaki, ukipewa hapa duniani utayaacha. Kwa hiyo mitihani ya watu wema inaitwa rafu wa dafu. Lakini kuna daraja ya mtihani ambao wa mwisho inaitwa qasmun. Qasmun, Mungu anataka kata kama aliyofanyika na Firauni. Alafu pia ni mafundisho kwa wale watu wengine wabaya. Mwenyezi Mungu anamchukua yule mtu mbaya aliyokuwa yeye wao anamuona huyu ndio bosi wetu, huyu ndio kila kitu, mwenye anajifanya na akili nyingi, anajifanya ndio mjanja sana. Mwenyezi Mungu pap anamuondoa ili iwe fundisho kwa wale wengine ambao walioko nyuma yake. Sasa ikiwa wewe ulidanganyika na yule, Mungu anamuondoa. Mungu anataka kufundisha, ndio ujifunze kutokana na yule. Ndio al-aqilu man ta'adha bi ghairi, mwenye akili mwenye kuadhika na mtu mwingine. Yaliyompata mwenzangu na yatakupata. Firauni alijiita Mungu mpaka watu akawalazimisha watu kumwabudu, lakini Mungu akamwangamiza katika bahari. Akamwambia, amekuja anasema ni mimi sasa namwamini Mungu wa Bani Israeli, wakati anaangamia. Haina nafasi. Kwa hiyo nafasi ambayo ulionayo uitumie vizuri, rejea kwa Mwenyezi Mungu pahala ambapo una nafasi, usisubiri kesho. Leo unayo nafasi, itumie vizuri. Una nafasi ya kusali, kasali. Una nafasi ya kuomba msamaha, omba msamaha. Umekoseana na mwenzako, fanyeni sulhu ili Mwenyezi Mungu akubali amali yako. Lakini inasikitisha sana pale ambapo wewe unaona kwamba umefika. Hapana. Kwa hiyo mitihani ya mitume inaitwa kashfu. Mungu anataka kuonyesha mtume ni mtu aina gani. Alafu kuna mitihani ya watu wema inaitwa rafu wa dafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananyonywa daraja kwa ile mitihani. Watu wamepata mitihani, watu wema, Mungu kama Ayub amepata mitihani ya maradhi, Mungu akamnyanyua daraja mpaka yeye anasema ya Rabbi niachie ulimi ambao kuja kudhukuru ya Rabbal Alamin. Kadhalika mitihani ya watu wabaya na watu ambao wabaya ni kasmu. Mungu anataka kasmu, Anavunja, alafu pia anataka kuwafundisha watu wengine wajifunze kutokana na, lakini wanajifunza wenye akili. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqasama shahid. Katika hayo kuna mafundisho kwa mtu mwenye moyo ambaye anazingatia. Saa nyingine mtu unaona matukio kama hayo alafu uzingatie, ina maana kwamba huna moyo. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe moyo. Ibn Mas'ud aliwahi kusema, ikisoma Qur'ani ukawa kuaidhika, ukapewa maneno Mwenyezi Mungu ukawa kuaidhika, basi au katokea msiba mzito kama hiyo ukawa kuaidhika ule msiba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe moyo, kwani wewe huna moyo. Japokuwa unatembea barabarani lakini moyo huna. Mwenye moyo ni mtu mwenye kuaidhika, ni mtu mwenye kuonyeka kwa yale matukio ambayo Mwenyezi Mungu anakuleteeni. Mungu anakuleteeni matukio sio kwa bahati mbaya, anakuleteeni ili muweze kujifunza na muweze kurudi kwake na muweze kujua kwamba nyinyi hamna chochote, uwezo, ujanja wenu wote, nguvu yenu mlionayo, mwenye kuwapa hiyo nguvu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.